Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nzuri na njema leo ambayo tumepata kibali kuendelea na sehemu yetu inayofuata ya sura ya pili ya kitabu cha Esta. Tumeanza nikieleza kwamba Esta ni kitabu cha masimulizi. Biblia ina masimulizi au hadithi, na hichi ni kitabu kinachoelezea historia ya wana wa Israeli, ambapo kuna binti ambaye alikuwa ni yatima, jina lake anaitwa Esta, ambaye mjomba yake alikuwa anaitwa Mordekai. Baada ya wazazi wake kufariki, Mordekai alichukua kwa mlezi wake. Kwa hiyo mjomba huyo alimlea akamfanya kuwa ni mtoto wake kabisa. Na walipokuwa kule utumwani, wamechukua kipindi cha mfalme wa Nebukadreza walipoenda Babeli. Baadaye wa Babeli dola yao ilipopinduliwa na Wamedi na Wajemi, basi walipokuwa kwenye ufalme ule wa Wamedi na Wajemi, katika ile sikukuu ambayo iliandaa mfalme ya kufurahia ya siku 180, siku ya saba baada ya Vashti alipokuwa amekataa kuitwa mfalme kwenda mbele zake kwa ajili ya kuonyeshwa mbele ya wakuu, ndipo ilitoka amri ya kwamba achaguliwe waitwe mabikira wote walioko ndani ya Shushani ngomeni na majimbo yote 127 iliyopo ndani ya utawala wa Uajemi waweze kujichagulia ni nani anaweza kuchukua nafasi ya Vashti. Basi tunaona sasa leo sura ya pili inaanza mbiu. Mfalme anaona lile neno ni jema, mmoja maakida anasema basi kama limepata kibali neno hili, mfalme, tunaomba tufanye hivi, tuwalete mabikra wote ndani ya majimbo yote 127 ya Shushani ngomeni, alafu uweze kwa utaratibu uliowekwa wa kila baada ya mwaka anaingia mmoja mmoja kwa ajili ya kuja mbele zako uone atakaye kufaa. Esta alikuwa ameandaliwa vizuri na msimamizi wa ile nyumba ya mfalme alikuwa anaitwa Hegai. Hegai alimwandaa vizuri Esta, akampa na wale watu wajakazi saba wa kumsaidia na vifaa vya utakaso na chakula chake. Ukisoma hiyo sura ya pili utaona, na Esta akaenda akaanza kufanya kazi ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda mbele ya mfalme. Unapoenda kufikia mwisho wa sura hii, tunaona kuna kitu ambacho mfalme Esta anapata kibali, lakini kabla Esta hajapata kibali, Mordekai mjomba wake, mlezi wake, anamwendea kumwangalia, je, nini kinaendelea katika ua wa nyumba ya mfalme? Anamwangalia anaendeleaje na nini kinaendelea, na alimpa maelekezo, hakikisha auidhirishi kabila yako wala jamaa zako. Na yeye Esta alikuwa ni mwaminifu sana. Katika majira haya, katika sura ya pili, katika simulizi hii, kinachovutia zaidi ni kwamba ilifika wasaa wa Esta naye kwenda mbele za mfalme. Alipoingia mbele za mfalme, na Biblia inaniambia kwamba Esta tu machoni pa watu wote alipata kibali. Muombe Mungu katika maisha yako yote uwe na kibali machoni pa kila unayemwona. Lakini Esta mbali ya kuwa na kibali, alikuwa na uso mwema na alikuwa na moyo mzuri. Hili ni jambo la muhimu sana. Na alipoingia mbele za mfalme akapata kibali, mfalme akampenda kuliko mabikira wote. Nataka kuambia hii ni neema ya ajabu. Na ndipo hasira ya mfalme ikatulia, akayatendea mema majimbo yote kwa ule msamaha. Kwa hiyo akawapa vile alivyokuwa anastahili kupewa baada ya hasira yake kutulia. Hichi ndicho ambacho nitakwambia, mbinguni kuna shangwe na vigelegele vimetokea kwa wewe kuokoka. Kumbuka Yesu ni mfalme wa wafalme na kanisa ni mke wa Kristo. Unapoamua wewe kuotoka dhambini na kuingia kuokolewa na Yesu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho unafanyika kuwa bikira safi wa Yesu. Unapofanyika kwa bikira safi, kule ile ghadhabu ya Mungu iliyokuwa inataka kuwaka juu yako, mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Nataka kuambia iko ghadhabu iliyowaka juu ya Ahasuero, juu ya majimbo na juu ya kile kilichotokea. Lakini baada ya Esta kuchaguliwa kuwa malkia, nataka kuambia hasira ya mfalme ikatulia, akawatendea mema watu wa majimbo yote. Nataka kuambia kwa wewe kumpokea Yesu Kristo, utaizuia ghadhabu ya Mungu kwa baba yako, kwa mama yako na kwa familia yako. Mwenye dhambi mmoja anapotubu mbinguni kunakuwa na furaha kubwa, na nataka kuambia unaweza kuwa sababu ya kuzuia maafa yaliyokuwa yanatoka kwenye familia yenu. Wokovu ni kipawa cha Mungu ambacho kinapoingia mahali kinaleta mabadiliko makubwa. Tunaposoma historia hii tunamfananisha Esta na Roho Mtakatifu, lakini tunamfananisha Mordekai na kanisa. Kwa hiyo kanisa linamtegemea Roho Mtakatifu ili liweze kuwa sehemu salama. Kwa hiyo Mordekai alifurahi sana wakati ambapo Esta alikuwa malkia na alivyofuata yale maelekezo aliyompa. Nataka kukwambia usiache kufuata nini kinaendelea juu ya taifa hili liko utumwani, lakini leo hili taifa liko utumwani limepata mwakilishi ambaye jina lake ni Esta, ambaye imekuwa malkia, ambaye yeye anaweza kuwa present, anaweza kuwakilisha mbele ya mfalme. Nataka kuambia leo ukikubali kuokoka utakuwa mwakilishi wa ndugu zako. Unaweza kumwomba Mungu akasikia, maana Mungu ajibu maombi ya wenye dhambi, anayejibu maombi ya wenye haki. Je, leo Utakubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako? Kwa fafanuzi hii na simulizi hii ya Esta, nataka kuambia usipange kukosa kinachokuja sura ya tatu. Kuna mambo mazuri yanakuja sura ya tatu, maana tumeshampata malkia sasa. Tunaona karamu imeifana, tumeona mfalme ametendea vyema, na ndivyo itavyokuwa. Akiokoka mtu mmoja mbinguni kunakuwa kuna furaha, kuna shangwe, kuna vigelegele, malaika wanafurahia. Na wewe leo mfanye Mungu afurahi kwa ajili yako, mfanye Mungu afurahi kwa ajili yako. Achana na mengine unayofanya, njoo kwa Yesu. Kama yeye vile Esta alivyofanya maamuzi ya kuja na kukubali wito wa kuchaguliwa kuwa malkia, na nataka kuambia kibali kitakuwa na wewe. Mungu atakufanyia kibali, atakiachilia kibali, kitakuwa juu yako kama alivyoachilia kibali juu ya Esta. Unapokubali kuingia katika kinyang'anyiro cha wokovu, unaanza kuhesabiwa, profile yako inabadilika, status yako inabadilika, utaanza kuitwa kwa jina jipya. Sasa hivi unaweza kuwa unaitwa mlevi, lakini ukimpokea Yesu Kristo utaanza kuitwa mtoto wa Mungu, maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na unaanza kuitwa kwa jina jipya, unaanza kuitwa mtoto wa mfalme, unaanza kuitwa mtoto wa mfalme, maana sisi ni ukuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu. Hivyo katika maisha yako hautaitwa tena kwa kabila lako, kwa maana ulimwengu wa roho unapoitwa wanaangalia mizimu inamiliki watu kwenye ulimwengu wa roho, lakini unapompokea Yesu Kristo unatolewa kutoka kwenye mizimu, unaokolewa kutoka katika nguvu za mizimu na kuingizwa katika ufalme wa wana wa pendo la Mungu. Nataka kuambia status ya Esther ilibadilika kuitwa yatima hadi kuitwa malkia. Na leo Mungu anaweza akabadilisha status yako, anaweza akabadilisha profile yako kutoka hivyo unavyoitwa sasa. Nataka kukwambia usipange kukosa. Nataka nikwambie usipange kukosa. Sura ya tatu kitabu cha Esther inakuja, na hapa tutaona mambo mazuri yanayofuata. Sitaki kuielezea, lakini Mungu akubariki sana. Usiache kufuatana na sisi katika simulizi hizi. Mungu yuko tayari kubadilisha profile yako kama vile Esther alivyoibadilisha kwake. Pokee Yesu leo. Barikiwa na Bwana. Asante sana.